Online TV.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia siku ya leo kuweza kusimama katika bunge letu hili tukufu la 13. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nianze kusupport au kuchangia hotuba ambayo aliwasilisha Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 14 Novemba mwaka 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kukishukuru sana chama changu cha Mapinduzi Taifa, lakini pia kuwashukuru jumuiya yangu ya UWT Taifa, kuwashukuru sana wapiga kura wa mkoa wangu wa Kaskazini Pemba, jumuiya ya UWT wanawake, kwa kuendelea kuniheshimisha, lakini kuendelea kuniamini kwa uadilifu mkubwa kuweza kunichagua na hatimaye leo nikasimama kuwa mbunge. Sitawaangusha na nitaendelea kufuata nyayo za rais wetu mpendwa, kuwatumikia wananchi kwa unyenyekevu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi mchango wangu leo katika hotuba ile ya Mheshimiwa Rais utajikita kwenye Wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima wananchi tumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais Dr. Samia ametufanyia makubwa wananchi wa Tanzania tukiwemo wanawake. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia ameweza kutoa bilioni 10.5. Fedha hizi Mheshimiwa tayari zinapatikana NMB Benki na ni kwa malengo makubwa ya kutusaidia wanawake tukiwemo wafanyabiashara wadogo wadogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hotuba ile ya Mheshimiwa Rais ya tarehe 14 Novemba ilijaa maono ya kiuchumi ambayo imekwenda kumnyanyua mwanamke na mfanyabiashara mdogo kutokana na maisha tegemezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, bilioni 10 zile pointi 5 ambazo tayari zimeanza kuwanufaisha kwa wale wananchi ambao wamesajiliwa na wako sahihi katika kukopesheka na tayari wameanza kunufaika nazo. Ni dhahiri kwamba Dr. Samia hatuna cha kukulipa ila tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu atakuvisha joho la huruma, lakini atakupa malipo yako ya duniani na kesho tunakokwenda. Umetunyanyua mama wanawake. Leo wanawake tumeondokana na maisha tegemezi. Bilioni 10 ile imeenda kunufaisha baba lishe, mama lishe, wasusi, wafanyabiashara ndogo ndogo, boda boda, vijana wetu wote hawa wameweza kunufaika na pesa hizo. Nani kama Mama Samia? Lazima tuseme ukweli. Watanzania, Mheshimiwa Samia ametuheshimisha. Na kufuatia mkopo huu ambao umenyanyua hali zetu wanawake wa Tanzania, tena wanyonge, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa sababu sasa Mheshimiwa Rais umetujengea uwezo wanawake mjini na vijijini, tena wadogo wadogo, tumeweza kukopesheka bila ya masharti magumu. Masharti nafuu yametupa fursa ya kupata fedha hizo. Na hadi hapa nazungumza, wabunge wenzangu, kilikuwa kilio kikubwa kwa wanawake wenzetu huko chini wadogo wadogo. Walikuwa wanapitia magumu, wananyanyasika, lakini Mama Samia akawa mkombozi wa wanawake sisi wa Tanzania, na hasa wanyonge. Tunataka nini? Tunachokitaka ni kuendelea kumwombea dua rais wetu, na tutamuenzi kwa nguvu zote, kwa sababu ametuheshimisha wanawake. Kama tunavyofahamu, mwanamke ndio kila kitu. Ndio. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima niseme ukweli. Mheshimiwa Rais, oh, nampenda sana Mama Samia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema kwa hisia, wanawake leo wadogo wadogo tulioko chini, Mheshimiwa Mwenyekiti, Tumeweza kumiliki kujenga majengo sisi wenyewe. Lakini kama haitoshi, sasa hivi tunasomesha watoto wetu. Kama haitoshi, tumekuwa wafanya biashara wakubwa, tunakwenda mpaka nchi za Kiarabu sisi wanawake. Tunapanda ndege, tukishuka tunapishana na kina baba. Ukija masokoni tunaongoza, ukija business tunaongoza, mapilot tunaongoza, wote wanawake tunaongoza kwa maendeleo. Jeuri hii tumeipatia kutoka kwa Mama Samia, ameweza kutujengea nguvu ya uwezeshaji. Kwa nini tusiseme? Lazima tuseme. Mama Samia, tunakushukuru. Umenyanyua hali zetu wanawake, tena wale wanyonge kabisa. Umetunyanyua. Mimi leo nazungumza ni mbunge wa wanawake UWT. Lazima nitetee wanawake wenzangu, lakini lazima nijenge heshima aliyotupa Mheshimiwa Rais Dr. Samia. Zamani, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa wanawake tunanyanyasika, ndoa zetu hazitulii, lakini bilioni 10.5 zimeenda kujenga heshima ndoa zetu. Kweli mwenyekiti, zimekwenda kujenga heshima ya ndoa zetu. Baba anahangaika na mambo mengine mpaka wanaogopa. Manake akitoa fedha mboga tunatoa fedha shule ya mtoto. Akianza kujenga msingi sisi tunanyanyua juu, tunaezeka nyumba. Hiyo ni bilioni 10.5. Lakini imetujengea mazingira mazuri. Tumekuwa na afya ndani ya majumba, lakini ndoa zimeimarika. Tulikuwa wanawake tunahangaika na kausha damu. Kausha damu ilituumiza wanawake, hasa wa vijijini. Tulikuwa tunatolewa magodoro nje, tunatolewa vikombe vyetu, hatuna amani. Mume unampenda lakini unamchukia. Lakini Mama Samia kajenga heshima familia zetu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kabla sijamaliza mchango wangu huu, naomba sasa niseme fedha hizo zipo na zinaendelea kutolewa NMB mjini na vijijini, na riba yake ni ndogo, 7%. Kwa hiyo hii utaona namna gani mama amekusudia kumnyanyua mnyonge, na sio tu kutoa pesa, zinapatikana NMB. Sasa kama wananchi wabunge ambao ni wawakilishi wananchi, tuitumie fursa hii kuhakikisha wanawake hawa zinawafikia. Baada ya maelezo hayo, niseme nashukuru sana. Naomba kuunga mkono hoja hotuba.
Gilly Bonny Online TV.